Kufuatia kifo cha Jenista Mhagama kuliibuka maneno mengi kutoka makundi mbalimbali. Kwa hivyo kifo hiki kimeleta hisia mchanganyiko, wengine wakisema, walisikia wengine wakisema wanamshukuru Mungu kwa hiki kidogo. Sasa hatufahamu hawa wanamshukuru Mungu gani ambaye anaruhusu watu wafurahie misiba ama matatizo ya watu wengine. Bado hatujafahamu ni Mungu gani huyo. Lakini wengine walisikika wakisema wanapunguzwa mashahidi. Sasa hatufahamu kwamba ni mashahidi wa kesi ipi. Paroko aliyekuwa katika msiba alisikika akisema kwa nini afe kipindi hiki? Video hii inakuja na siri inayosumbua watu wengi kuhusu kifo cha Jenista Mhagama. Lakini kabla sijataja siri hiyo, ninaomba kwanza nieleze kilichosababisha mtafaruku huu, kisha mwishoni nitatoa siri hiyo. Sababu ya mtafaruku huu ambao tunaona mapande yameibuka pande mbili, wengine wakionesha kufurahia, na hii si mara ya kwanza. Tuliwahi kuja na makala wakati wa msiba wa Ndugai, kulitokea mambo ya aina hii. Sababu kubwa kwa Jenista Mhagama kuwa na mtafaruku kama huu ni nini hasa mpaka kunakuwa na sintofahamu? Maneno yanakuwa mengi. Hata paroko anasema anapata hofu kidogo, alikuwa ana hofu kidogo kusimamia msiba wa aina hii. Sasa lazima ujue chanzo cha mtafaruku ni kwamba Jenista Mhagama alikuwa waziri wa afya akichukua nafasi ya Ummy Mwalimu. Wakati wa vurugu za uchaguzi zilizotokea Oktoba, yeye Jenista Mhagama alikuwa bado ni waziri wa afya, lakini baada ya hapo aliondolewa na nafasi yake kuchukuliwa na Mchengerwa. Sasa pengine watu wanahusianisha kipindi hiki na kipindi hiki na kipindi hiki na hivi na hivi, pengine wakahusisha ama wakawa na mashaka mashaka. Kwa hiyo haya yote yanayotokea, sababu ya kwanza ya mtafaruku ni hii ambayo nimeieleza. Sasa nimeeleza kwamba katika makala hii tunaeleza siri hasa sasa imefichuka. Siri hii inakwenda kuondoa utata wote, inakwenda kuondoa msigano wa kitaifa ambao tunauona bado upo mpaka sasa, na bila shaka kwa sababu yameitishwa maridhiano, huenda mambo yakaenda vizuri. Lakini siri imefichuka, siri imefichuka na imetangazwa. Kilichokuwa kinasumbua wengi ilikuwa ni nini chanzo kifo cha Jenista Mhagama? Hii ndio siri iliyokuwa imejificha. Kwa maneno mengi yalikuwa yakizungumzwa kwa sababu ilikuwa inatafutwa chanzo ni nini. Sasa imewekwa wazi na imetangazwa bayana kwamba chanzo kifo cha Mheshimiwa Jenista Mhagama ilikuwa ni maradhi ya moyo. Kwa hiyo kilichosababisha kifo cha Jenista Mhagama ni maradhi ya moyo. Ni kawaida msiba unapotokea katika kipindi fulani kuleta utata. Huwa tunaangalia vipindi. Kwa mfano, alipofariki John Pombe Magufuli, alifariki katika kipindi ambacho tulikuwa katika mapambano makali ya corona. Ndiyo sababu maneno yakawa mengi. Lakini hapakuwa na maneno mengi sana wakati wa msiba wa Mwalimu Julius Kambarage kulingana na kipindi ambacho alifariki. Kwa hiyo kipindi ambacho amefariki pia kinaweza kikaibua maswali mengi. Sasa kwa hiyo wanaouliza kwa nini afe katika kipindi hiki wanatakiwa watambue kwamba kifo kipo wakati wowote. Wote tunakumbuka kwamba Magufuli alifariki wakati mgumu zaidi, wakati ambao tulikuwa katika mapambano ya ugonjwa wa corona, na yeye ambacho kilisababisha kifo chake ilikuwa ni ugonjwa wa moyo. Sasa Jenista Mhagama, mbali na hayo, wakati wa mazishi yake Jenista Mhagama atakumbukwa kama mtu mnyenyekevu. Paroko ameeleza wazi bila kuficha kwamba Jenista Mhagama alikuwa ni mtu wa aina gani. Jenista Mhagama alikuwa ni mtu mnyenyekevu, akimweleza hivyo, akieleza kwamba alikuwa ni mtu mwenye mapenzi kwa kanisa.
Lakini akieleza kwamba Jenista Mhagama, ukiachilia mbali kwamba alikuwa na mapenzi kwa kanisa, lakini Jenista Mhagama alipenda elimu. Tunafahamu kwamba Jenista Mhagama amefariki akiendelea na masomo yake Cambridge. Alikuwa akisoma kwa njia ya masafa marefu, akisoma kwa njia ya mtandao. Na mbali na hayo, Mheshimiwa Jenista Mhagama ameacha watoto watano. Sasa katika haya ambayo yamekuwa yakitokea, nitaongezea maoni yangu mimi. Kumekuwa na kawaida kunapotokea misiba, kumekuwa na kawaida ya kuwa na pande mbili zinazosigana. Kumekuwa na kawaida ya pande mbili zinazoleta utata. Alipofariki Ndugai, kuna kijiji kilifanya sherehe. Sasa haya yote ambayo yanatokea, watu wanauliza, mwalimu, sasa hapa suluhisho nini? Mwalimu, njoo na majibu mazuri. Tufanyeje kuirejesha Tanzania ile ambayo ilikuwa misiba ya viongozi inawaliza watu wote? Ilikuwa ukisikia msiba wa kiongozi, watu wote wanalia, watu wote wanasikitika, watu wote wanahuzunika. Ile Tanzania ya watu wakarimu, watu wanaojali wenzao. Sasa tufanye nini ili tuweze kurejea kule katika Tanzania yenye mapenzi, Tanzania akifa kiongozi watu wanasikitika naye? Ni haya masuala ambayo tayari yameanzishwa maridhiano. Wanaofanya haya kushangilia misiba ni kundi la watu wachache, lakini sauti zao zinaweza zikasikika na kuonekana kana kwamba ni kundi la watu wengi. Kwa hiyo huu mtafaruku na utata unaokuwa unaibuka unasababishwa na kundi la walio wachache. Kwa hivyo kikubwa zaidi ambacho tunatakiwa tuje nacho sisi kama taifa ni kukaa pamoja katika meza ya maridhiano ambayo tayari yameshaitishwa. Sijafahamu maridhiano haya yatakwenda kwa namna gani, lakini lazima tukae katika maridhiano ili tuweze kurejesha ule umoja wa kitaifa. Watanzania bado ni watu wenye upendo. Watanzania bado wanasifika kuwa ni watu ambao ni wakarimu. Lakini tujitahidi hata hawa wachache ambao wanaonekana kidogo kwenda kinyume, tujitahidi kuwarejesha katika msingi, tujitahidi kuzungumza, tujitahidi kuhamasisha upendo badala ya kuhamasisha mgawanyo. Hakuna nchi imewahi kujengwa kwa chuki. Huwezi kujenga nchi kwa chuki. Nchi inajengwa kwa upendo. Upendo. Watu wakiwa na upendo kwa viongozi wao, viongozi wakiwa na upendo kwa wananchi wao, nchi itakwenda vizuri. Kwa hiyo bado tuna nafasi ya kuitisha maridhiano, bado tuna nafasi ya kuitisha mazungumzo, kwa sababu tukichunguza asili ya Watanzania, Watanzania wote, kiongozi, mwananchi wa kawaida, wote wanaabudu sehemu fulani. Jenista Mhagama ni Mkatoliki na kanisa lake linaeleza alikuwa ni mtu mwenye msaada mkubwa, wakieleza hata vitambaa vilivyopo pale vilitumika, vitambaa vyake vimetumika, ameweza kusaidia mpaka kuweka sanamu ya Bikira Maria. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa akijitoa kwa kanisa. Kwa hivyo ukichunguza utagundua kuna kitu nje ya Watanzania wenyewe, kuna nguvu kutoka nje ambayo inataka kuwagawa Watanzania hawa wema. Watanzania ni wamoja. Watanzania ni watu ambao wanaishi vizuri katika jamii, lakini kuna kitu ambacho kinakuja kutoka nje ambacho kinataka kuwagawa. Sasa ni lazima sasa Watanzania tukae pamoja, turejeshe ule upendo wetu ambao kidogo umeanza kuyumba, ambao kidogo umeanza kuleta mshike mshike. Lakini pia tujifunze jambo moja, sisi wote tutakufa. Niliwahi kueleza kwamba katika makala zilizopita niliwahi kueleza sisi wote tutakufa, hakuna mtu ambaye ataishi milele. Tunachokiangalia, unakufaje, unakufa vipi? Lakini wote tutakufa, haijalishi utakufa lini, siku yoyote safari ikifika unakufa. Unapozaliwa, Watanzania nadhani tunatakiwa tuelewe, tusirudi katika tamaduni za zamani ambapo alikuwa akifa mtu inaaminika kwamba kuna sababu kwamba kachezewa, kalogwa. Tusirudi kwenye kipindi cha ramli chonganishi, kipindi ambacho kilichonganisha watu wengi. Mpaka sasa tumepata elimu, tumeelimika, hatujui kwamba mtu anaweza akapoteza maisha muda wote. Mtu anaweza akapoteza maisha muda wowote hata kama alikuwa mzima. Kwa Kwa hivyo unapozaliwa, tambua ukweli huu, tambua ukweli mchungu. Mwalimu anakueleza, msikilize mwalimu. Tambua ukweli mchungu. Unapozaliwa, siku ya kwanza unapozaliwa, unaianza safari ya kufa, na kifo kinakuja muda wowote bila hodi. Tuendelee kupendana.